Kuna zingine unacheka tu kwanza ndio. Kuna zingine unafaa ucheke tu kwanza ndio uendelee kuongea. Unajua huyu msichana amejua kumali document ziko. Maanake kuna question hapa anaulizwa na jibu. Question ya kwamba Baba Kafue anauliza huyu, wale watu uliniletea kutengeneza nyumba uliwatoa wapi? Na after that nikirudi pale nimepata wale wanasema nyumba ni yao. Can you sikiza hii maneno? Hapo hajajibu. Yeye ni kelele tu. Wiu, wiu. Kuna kitu ya kurepiwa. Okay. Unajua shida kama shida inakuandama na uko mzee, ujue you don't have any life, you don't have life. You don't have life. Lakini kitu na kwa sure, huyu mzee alisign hizi madocument. Ila kwa sure, I assure you that alisign hizi documents. Kwa sababu inawezekanaje? Inawezekanaje nyumba iuzwe na title, unajua signature lazima ifanane na hii. Ameuza. Huyu Lois amejua mwenye amechukua na nyumba ya Baba Kafue. Na let me tell you, let me tell you something here. Hiyo nyumba ameuza na Margaret. Margaret hawezi kuwa ajui. Margaret knows everything. Weka hiyo, hiyo ni risasi ndio unagusa bana. Toa hiyo kitu hapo bana. Hiyo mkubwa akiona hiyo kitu utakimbia mbaya sana. Regesha ndani. Sasa ziko mbili. Ah. Okay. Sasa Baba Kafue, unajua mimi nakuona tu Roma. Nilikwambia wale walitangulia matako walikufa kitambo. Unajua matako inakuanga na shetani, matako ya msichana inakuanga na shetani. Wewe umefuata fuata, ukipata moja kaa naye, moja imetosha. Moja imetosha. Wengi ni za nini, nani, za nini sasa? Why having many women? Why? Sasa hata umechanganyikiwa hujui mwenye amechukua title yako ni nani. Mimi ningekuwa wewe, ningetulia na baba mama Kafue nikule mali zangu vizuri. Sasa ona. You are suffering because of your stupidity. Wewe ni mzee na unachukua msichana mdogo ambaye mwili yake ni moto moto. Msichana mdogo. Sasa wacha kurambe, kitakuramba. Wacha hiyo unatangaza tangaza kila mahali unataka kukufa. Kufa. Kufa, nataka kukufe, tuone venye unakufa. Eh, si unataka kukufa? Kufa. Yeah, you want to die? Die then. Nasema die. Die. Dave, hii kesi itakurudia. Mimi naomba hivi. Hii kesi achana nayo. Baba Kafue atakufa na vitu zake itabaki kwa nyumba yako na wewe itabaki hapo kwa studio na wewe you will be responsible. You will be responsible manake hii case ni gumu. You will be responsible. Acha nikwambie. Manake the moment vitu zake ziko hapo na ametoka bila wewe kukwambia, is either msaidie wapate vitu zake ama mfukuze na vitu zake zote aende. Bila hiyo hii case itakurudia. Watakuwekea hii case. Na maisha yako itakuwa hatarini. Vile vile nimesema kwa first episode, hii maisha yako itakuwa hatarini. Wachana na huyu story ya huyu mzee, is either umsaidie usimame naye, lakini usilete Fred pia kwa hii case. Leta ofisa mwingine. Mweli zimeenda. Huyu mzee mjeuri. Kwanza pesa yako amekataa kukupea. Eh? Amekatalia pesa yako. So hizo mambo sijui wanapiana doggy style, donkey style, monkey style, baboon style, crocodile style, chui style, inzi style.
Hizo si kuku style. Hizo ni zenu. Hizo ni zenu na usituletee hapa. Is either mtoke muende kabisa, uache Dave na peace. Senior Dave, leave this case. And for your information, I have a bodyguard who is a woman. That's what I can tell you. Bila mambo mengi sina. Nimekupea hizo na imetosha hizo. Number one, kuwa na security ya mwanamke. Number two, have a strong security. Hakuna haja uandike watu wengi hapo. Security moja, strong director mbili na security ya mwanamke moja. Security mwanaume moja, mwanamke na director mbili, basi tosha.